Ya rĩu twĩ WANAIVASHA TV. Ya ũguo. Yes, rĩu twĩ live WANAIVASHA TV.
Mhm.
WANAIVASHA TV na King J Channel nĩguo.
Yeah.
Ũguo nĩ mũthenya mwega mũno wa hwaĩ-inĩ twacemania haha.
J. Mhm.
Ũguo wa mbere tũmwĩre eroreri karibuni sana WANAIVASHA TV na King J Channel.
Mm.
Hapa niko na wageni siku ya leo na ni siku nzuri sana ambayo tumepewa na Mungu. Mimi niseme kwamba naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA, nimeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Namfurahia Mungu sana kwa sababu ya kunibariki na kuniokoa na kunifikisha siku ya leo, nikiwakaribisha hapa WANAIVASHA TV studio. Kazi yetu hapa WANAIVASHA TV ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Kwa hivyo tunawakaribisha sana na niko na wageni siku ya leo. Kwa hivyo kila mtu hapa atasema jina lake na tutaanza hapa mwisho. Huyu mnamjua anaitwa Ole Simba. Ole Simba, Bwana asifiwe.
Woi. Amen.
Sasa nataka bila kutupa masaa
Oh.
Mhm.
usalimie watazamaji wa WANAIVASHA TV.
Watazamaji wa Naivasha TV, nasalamia nyinyi katika jina la Yesu.
Na channel ni mbili, taja zote mbili na Jos J King J.
Channel ni mbili, hapa ni WANAIVASHA TV, hapa ni King J Channel.
Eleza mimi polepole juu kwa umri yangu.
Yeah.
Miaka nasidi.
Miaka nasidi.
Haya,
Yeah, so wewe utajua utasalimia TV hapa tuko mbili, tuko live mara mbili, tuko WANAIVASHA TV na tuko King J Channel.
Sasa Oh, King J Channel na WANAIVASHA TV
Yeah.
haya ni
nimewasalimu katika jina la Yesu.
Yeah, asante sana. Wewe umewaambia unaitwa Ole Simba?
Mi naitwa Ole Simba kutoka Narok Musiro.
Eh.
Bye.
Haya, hapa tuko na mzee mwingine hapa.
Misiro.
Musiro ni Woshi.
Anaweza akatuambia jina lake alafu tutaendelea.
Habari zenyu.
Nzuri sana.
Vizuri sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa John Kishengo na kwetu ni hapa Narok, na mimi nimezaliwa kijiji ya Sindagara na huku ndio nyumbani na huku ndio nimezaliwa na huku ndio nimelelewa.
Okay. Haya, ni vizuri. So hawa ni wawili. Sasa mimi mumesikia ninaitwa NDUNG'U WA NAIVASHA. Hapa tuko na Evangelist. Evangelist, Bwana asifiwe.
Amen.
Uko mzima?
Mzima kabisa.
Ni vizuri. Sasa nataka usalimie watazamaji wa WANAIVASHA TV na watazamaji wa King J Channel. Waambie jina lako, alafu sasa tuendelee.
Okay. Tusalimiane kwa Bwana Yesu, tusalimiane. Praise the God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Siku ya leo nataka kusalimia kila mmoja wetu tukiwa hapa kwa hii TV mbili, King J Channel na WANAIVASHA TV.
Yeah. Yeah.
Ninafurahia siku hii ya leo kuona ni siku ya Krismasi.
Yeah.
Tunaelekea tarehe 25. Ni Bwana ametufikisha hapa. Kwa hivyo niko na furaha kila mmoja mahali alipo, nikimsalimia tusalimiane tena. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Evangelist.
Karibu sana.
Sasa hapa tuko na King Joseph.
Yes, mzuri sana, mzuri kabisa wa Naivasha.
King Joseph, habari yako? Sasa hapa tuko na asante sana.
Yeah,
Karibu sana hapa WANAIVASHA TV na King J Channel.
asante.
So nataka uwasalimie hawa watazamaji, uwaambie jina lako, alafu sasa tutaendelea.
Watazamaji, habari zenu, tunawasalimu jioni hii.
Nzuri sana. Yeah.
Hapa ni WANAIVASHA TV na King J Channel.
Yeah.
Tunawakaribisha sana kwa mjadala wa siku ya leo. Tuna mijadala mingi, karibuni sana tunapoenda kukaribisha Kristo katika mioyo yetu.
Yeah.
Karibuni sana watazamaji.
So asante sana King Joseph.
Yes.
Asanteni sana kwa kuwa mumeingia hapa siku ya leo katika studio zetu. Hapa kazi yetu inakuwa ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Na ni vizuri sana kumshukuru Mungu kwa sababu ya yale amekutendea. Sio kawaida mtu kutoka Januari hadi Disemba ukiwa mzima, ukiwa haujalala njaa, ukiwa na afya, uko uhai, maana ni watu wengi sana tulizaliwa pamoja nao, lakini saa hii hawako. Wengine hata hawataona, wengine wako lakini hawatarukisha mwaka. Wengine wako lakini hawatakula sikukuu na ni ya kesho, si ni kweli?
Kweli kabisa.
So ni vizuri sana kumwambia Mungu ni asante kila wakati na kumshukuru kwa njia ya matendo. Maana Mungu anasema imani ni matendo, na imani ambayo haina matendo imekufa. So lazima tukue na matendo na tufanye kitu ya kuonyesha ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa njia ya ukubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa mahali tumefika, hapa tuko na mahali tu tulianzia, hapo ndio tutarudi. Hapa tuko na comedian anaitwa Ole Simba.
Kweli.
Ole Simba, nataka utuambie umetoka wapi, unafanyaga nini, ama utuambie kitu kidogo hapa ili tujue kuhusu wewe.
Kama venye munaona mimi kwa majina ni Ole Simba.
Yeah.
Nimekuja siku ya leo kwa Naivasha TV na
J
J Channel.
King Joy
Channel, King J Channel.
Yeah.
Alesa mimi.
Yeah.
J Channel.
Na kwa maana leo tumesema lazima tukuje hapa kwa Naivasha TV.
Yeah.
Nilianza safari mapema.
Ulitoka saa ngapi?
Nilitoka huko saa 9, nimekuja miguu, nimekata hii ya Suswa, nimekata Longonot.
Huyo mzee achangamke.
Nimekuja ya kwanza fisi imetoa mimi Ntuki. Unajua leo kulikuwa na shinja.
Ulikuwa unachinja kwa sababu ya sikukuu ya kesho.
Nilikuwa na shinja saa imesiki. Saa juu ya sikukuu. Ikasikia nikinuka nyama.
Ikakukibisha. Sasa umefanya nini? Sasa unajua kazi wewe ulikataaga kutembea na gari. Sasa wewe ulisema miguu ndio gari yako, si itabidi tu na kibizo.
Lakini nilikuwa na tosha.
Lakini sasa torch si bunduki.
Na nilikuwa na hii.
Hii itasaidia. Hauna hata mkuki. Sasa heri ingekuwa mkuki, hii ni kamuti tu. Sasa umefanyaje?
Sasa mimi nimefika hapo. Nikasema nimefika hapo nikakuta fisi kama 20 imepangana juu ya kunisikia nikinuka. Ni kama silijua ile simba leo anapita njia. Unajua simba na fisi haielewani hata kidogo.
Ama umekuwa ukipita hapa na nyama mpaka wamekujua mpaka
Na ni mimi nimekuwa nikipita. Wamekuwa wakijua mimi. Sasa nilikuwa nanuka nyama, akasikia mimi nikinuka nyama. Nikasema juu nasikianga kitu, nasikia Yesu anasaliwa, nikasema fisi nyinyi hakuna tisha mimi mpaka uende kujue Yesu amesaliwa namna gani.
Anazaliwa namna gani? Ukasema lazima ufike.
Lazima nifike.
Na unajua umefanya vizuri sana. Hiyo ni challenge kwa watu hapa. Kuna watu wanalala.
Na
Hata siku ya kuruka mwaka unakuta watu wamelala.
kweli kweli.
Unajua ni vibaya sana.
Makosa.
Ni makosa, maana tunaambiwa tukeshe kila wakati.
Na tulikuwa na mzee mwingine anaitwa Karanja wa Taarifa. Hii Karanja wa Taarifa tumefika yeye Suswa, nikipita miguu kuingia na Suswa, sijui akaitiwa njugu karanga hapo,
Hakuji kusoma taarifa. Tena akatoroka.
Yeye anakula njugu tu.
akahepa.
Unajua watu wanamngojea sana akuje.
Ameniambia nimshikie jacket, ni bado mpaka sasa nimeshika jacket yake.
Ndio hiyo umeweka pale.
Nimeweka pale.
Watazamaji, tap tap screen.
Na unajua sasa alikataa kuja kusoma taarifa.
Tap tap.
Watu wanagojea sana hii taarifa ya
Karanja wa Taarifa.
na ni kama hatakai kuwasomea taarifa.
Lakini tutaombea yeye.
Ndukariganĩrwo athikĩrĩria aya rĩ, ũkamera makahutia gĩcicio.
Lakini WhatsApp tap hapo King J Channel.
Tap tap. Yeah.
So matap tap nigetha na mũndũ a comment, mũndũ a comment nigetha tuone ya
Nigetha yes. Comment tukona mjadala witũ kana nĩ mwega.
yani mũndũ akauga hai akatũgeithia aga comment ũrĩa arona nigetha tũthiĩ na mbere.
Yes. Toci nĩ ya wĩra ũrĩkũ mũthuri?
Ati?
Ole Simba.
Yeah?
Toci ĩno nĩ ya kĩ?
Tochi ni ya nini?
Oh, subsidy. Inaitwa subsidy ama
Ya tutafsiri.
subsidy. Hii tosh kama leo mimi nimekuja nikimulika mulika njia kushauri umri yangu ikubalishi kwenda bila tosh.
Tochi ni ya nini eh?
Mosee kwa Kimaasai mosee shauri kwenda na tosh usiku.
Usiku. Oh, sio mpaka mchana. Eh.
Na sasa nikasema nikuje nipitie kwa Kisemere, mzee anaitwa Kisemere.
Umemuona?
Kisemere amejua Ole Simba anakuja akafungulia umbwa.
Kwani umewahi kumkosea? Lakini alikwambia ukuwe watchman ulikataa.
Umbwa zake zimenitoa nduki.
Hapo kwake.
Apei mimi ugali.
Ugali. Lakini nyinyi hampendi ugali.
Mimi napenda ugali na maziwa. Akaniambia sasa, akaenda kuletea mimi maziwa ya duka hii inawekwa cotton.
Hii ya packet. Na wewe umezoea maziwa.
Maziwa ile kunyonya ng'ombe, ama nadunga ng'ombe na mkuki na kunywa damu, na kunywa damu.
Ya. Inatoa maziwa. Damu. Ama ndio unaitwa Ole Simba?
Ndio inaitwa Ole Simba.
Hebu ambia hawa watu uambie hawa watu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
Ole Simba.
Oh.
Ama hujui hiyo maneno. Lakini umeniambia umekuja kwa sababu ya hiyo.
Naelewa kidogo. Naelewa kidogo.
Wafurahie kwa sababu ya hiyo kuzaliwa kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu, amezaliwa sisi wote kwa mioyo yetu.
Hey, Masai.
Na
Masai kumbe unajua?
Unaona kumbe anajua maneno.
Na unakaa msumbufu msumbufu, kumbe unajua?
najua naelewa kidogo hii pastor na evangelist
Kumbe hii kichakani.
Yeah.
ameonesha mimi.
Kabisa.
Oh, mzee wa nguvu sana huyu.
Najua rafiki yako huyu ni
Nimemuonyesha sana.
Ehe.
Nilikuwa nakula muguka.
mzuri sana.
Akanyangia hapo hapo.
Akaacha.
Akanyagia hapo.
Mimi nilikuwa nakula muguka.
Asipotelee kichakani.
Nilikuwa nakula muguka. Hata niko na eka 2 ya muguka kwangu. Lakini venye Yesu amezaliwa kwa moyo wangu, nafikiria kwenda kesho kufyeka yote.
Kwani wewe ulikuwa unaishi? Yes, lazima uwe na mapya.
Hiyo tuguta, hiyo tuguta.
Ndafyeka yote.
Unajua sasa Yesu akizaliwa moyoni mwako.
Na watap hapo kwa sikirini King J Shop.
Hebu KJ channel.
Athikĩrĩria no gũ tap tap na eroreri no gũ tap tap.
Tap tap. Karibu marauga hau.
Haha rĩ, haha nĩ ndĩramona haha.
Waseme, waongee, waseme hai ama waseme kile wana.
Mũtũgeithie gũkũ nĩ tũramuona wega mũno. Mũtwĩre thigũkũ. Thigũkũ kwanyu mũbangĩte atĩa?
Wagani hapo wamefanya nini? Nasalamie, wamesalamiwa na Ole Simba na tunawapenda sana.
Hawa watu Ole Simba.
Sana.
Wacha nikuangalilie iko watu hapa.
Kuna watu
Iko Pauline. Salimia yeye sana bwana.
Pauline tumesalamia wewe na taletea wewe maziwa kidogo ya kunywa sikukuu na upeane oda juu ng'ombe yetu moja inatoa nusu kikombe.
Tuko na Dama, tuko na Dama.
So
Tuko na Dama. Salimia Dama.
Damaris.
Damaris tumesalamia wewe, uwe na Krismasi mzuri.
Say hi, say hi. Tap tap the screen.
Waseme hawa tap tap screen hapo.
Utaptap screen hapo.
Hivyo wa tap tap screen.
Na watazamaji, kama mnataka maziwa ya Narok mnapeana oda juu ng'ombe zetu inatoanga maziwa nusu kikombe na tuko
Tap the screen, eh?
Ng'ombe moja.
na ng'ombe 2000, so labda upeane oda na kamulia wewe kuanzia sasa, kuanzia kesho itapatikana mwezi wa 7.
Yeah.
Najua wamepanga laini hivi sababu ya sikukuu.
Sasa sikukuu,
Na tuko na King Joseph. Salimia King Joseph. King Joseph mwenyewe.
oh, King Joseph.
Yeah. Ako hapa na iko ame tap tap.
Mwenyewe ndiye huyo.
Oh, King Joseph nimesalamia wewe na asante kwa kutap tap.
Na nitakukaribisha thigũkũ.
Na ya.
Yeah.
Na nasalamia watu ya kwetu na lugha hii ya Kifaransa.
Ya mama.
Kifaransa.
Hii ya mama hii.
Kairoroki ntae pookin tenkarna e Yesu. Entaptapa screen.
Hiyo ni Kifaransa ama ni Kimasai?
Amen.
Lakini hapo unatuchanganya.
Ya uone. Unachanganyanga bana. Wewe ni mtu.
Hapo unatukanganya.
Kifaransa, Kifaransa, Kifaransa.
Ole Simba hapo unatukanganya kwa sababu
Ni Kifaransa. Ng'ae loyiolo Kifaransa?
hakuna hata mahali hatuzi si wa Masai.
Najua mimi,
Ai.
Huwezi changanya sisi.
ebu sikia, najua lugha ngapi?
Tatu.
Najua we mulai, we muramu.
Hiyo ni Kibaruya.
Najua we museu, we museru.
Hiyo ni Kikamba.
Hiyo sasa umeharibika hiyo.
Nango achane.
Hiyo ni Kijaluo.
Muriega inyuothe.
Hiyo ni Kikuyu.
Na kayiolo Kimaasai aitoki. Inayiolo aisul pii. Yeah. Ore iltung'anak le Narok airoro ntae pookin. Na intaptapa screen.
Hiyo at least tunajua hiyo unajua, lakini hizi zingine unatukanganya.
Tap tap.
Lakini
Hizi zingine
Changanya bana.
Gikuyu nĩnjũĩ.
unatukanganya.
Ona Gikuyu
Kinya haya, no ni
Gĩkũyũ nĩũĩ.
no njarie Gikuyu.
Gikuyu. Haya kai Mũgĩkũyũ nĩ gwĩtua ũretua. Wewe Mũgĩkũyũ.
Gikuyu rĩ.
Na si umeongeleshwa hapa na King Joseph
Na mũthanju ũyũ ti wakwa ũyũ. Mũthanju ũyũ ti wakwa.
Kikuyu hapana jua kushika fimbo.
We mama. Hii si yangu irungu.
Unatoa wapi? Sikia nani?
Lakini najua lazima ubebe kama unaenda miguu na unaenda usiku, lazima
Okay.
Sasa kitu moja imefurahisha mimi.
ubebe.
Nimeona umefanya kazi mzuri sana. Nimeona unajaribu kuunganisha hiyo unit ya vijana. Umejaribu kuongelesha youth na ni mzuri sana.
Yeah.
Youth lazima tuongeleshe mambo ikuwe mzuri.
Wakae vizuri.
Ndũkerie baba huyu ni akomire.
Na huyu mzee ndiye ati alikuwa security yangu.
Baba nĩ ũrokire kana?
Na amepelekwa na usingizi.
Security.
Lakini silali sana.
Eh?
Hata hiyo kidogo unajua tuko live.
Mm.
Hata hiyo kidogo unajua
Mm.
Ũrona ũkomete mũno.
tuko live.
Mm.
Unaona ukomete.
Na nataka kuuliza before tuwe na mhubiri. Wangapi wamesaliwa Yesu kwa moyo yao? Wewe amesaliwa kwa moyo wako?
Eh.
WANAIVASHA amesaliwa kwa moyo yako.
Yeah, kabisa.
Na wewe King Joseph.
King Joseph hata yeye lazima
Yes. Sana.
amezaliwa kwa moyo wako.
Kristo amezaliwa.
Haya, evangelist hivyo hivyo.
Nimezaliwa mara 100.
Amezaliwa.
Sio saa hii tu.
Mara 100.
Mimi kwa mwaka hii nimeona makuu mengi ya yenye imenifanyikia, mabaya imenifuata, marafiki wamekufa, wamegonjeka, lakini mimi niko imara na niko sawa.
Na uko sawa. Sasa kitu ya maana ni hii.
Niende nifyeke hiyo mkoka iko shamba.
Ufyeke yote kutoka hapo. Kama Yesu amezaliwa moyoni mwako, sisi tunaitwa nuru ya ulimwengu. Lazima ukue nuru ya nini?
Limwengu.
Ya ulimwengu.
Na mtaptap screen watazamaji.
Muuze hii kioo hii.
Na ni kama hakuna mwingine amesalimia Ole Simba.
Ole Simba amesalimiwa sana na watu wengi. Na hata mi nataka waseme Ole Simba afanye nini? Wanaona anafaa kufanya nini Ole Simba?
Hebu waseme Ole Simba wafanye nini? Na umeacha shuka kwa nini?
Shuka nimepigwa ngeta. Hii njia iko wakora, wametatiza mimi, wakanyang'anya mimi viatu, wakanyang'anya mashuka.
Tena.
Alikuwa nadhani wamenipiga ngeta, wakanyang'anya shati, wamenyang'anya mashuka.
Unajua kuna siku tena wamekupiga geta. Mimi nakwambia waache kutembea miguu.
Ole Simba,
Gari ziko hata kwa barabara.
nikuulize, hii kofia inafunika nini? Na mimi naona hapa iko na kashimo.
Hii kofia ni ya kumaanisha ni mimi king ya wanyama.
Umesalimiwa na Benta.
Benta, nimesalamika sana na uwe na sikukuu njema.
Yeah.
Sikukuu njema.
Hata Sima anasalimia wewe.
Sima nimesalami, Sima ni mgani we?
Amesalimia tu wewe, salimika tu.
Sima nimesalamika,
Sasa unasema mgani? Wewe pokea salamu bana.
nimesalamika sana.
Wewe ukisalimia wewe salimika.
Bye hapana lala bana.
Mhm. Silali, silali.
Bado
Na hii
Silali.
tunakesha.
mzee
Tunakesha tukiomba.
Wewe samehe.
Kesha ni ndaihu ĩno.
Eh.
Gũtirĩ gũkoma.
Mhm.
Ona eroreri aya matirakoma.
Mhm.
Me oni.
Mm.
Sasa Yesu kuzaliwa moyoni mwako lazima watu hiyo matendo, lazima matendo ionekane.
sasa iko hivi.
Mm.
Mimi kwanza, mimi Yesu ameniokoa mingi sana.
Na lazima mtu acheji kenye alikuwa anafanya.
Juu
Mm.
Kama ni kulala uamke.
Yeah.
Kama ni ulikuwa umelala kiroho.
nimeruka ngeta kama 10. Sijafanywa kitu. Na hata karibu niitwe Mr. Ngeta. Juu nimepigwa ngeta, nimepigwa.
Geta. Unajua kuna siku uliniambia umepigwa geta, ukanyang'anywa, ukararuliwa sati.
Walirarua shati, wakanyang'anya mimi socks, mashomelea.
Alafu wakakuachia kofia, na waonagi kofia ni smart ya wabebe.
Hii kofia hii
Kama wanajua ni king.
mimi ni mimi king wa Kenya wa Wasiba.
Lakini WANAIVASHA hapa iko shida.
Sasa
Hii mtambo wanasikiza? Wanasikiza
Wanafaa tu wanasikiza.
vizuri sana. Athikĩrĩria mũtigĩtwĩre kana nĩ mũratũigua tafadhali ũmwe tutume ka message hau ka SMS.
Ama hawasikizi. Lakini ile ya Ya live ile live mara mbili ndio hawasikiangi.
Gani ya.
Ile inafaa iwe na ile live sasa mnaongea mtu ako mbali mwingine mbali, live inashikanishwa, hiyo ndio hawawezi sikia.
Lazima kuwe na earphone.
Ile earphone alafu hiyo earphone ikuwe na ile kama microphone.
Naona wanatuma message watu wa Naivasha TV.
Na kale kadogo pale.
Haya, si waseme kama hapo wanatuona
Muthuri nĩ mũratũigua?
Hata unaweza andika hapo uambie watuambie kama wanatusikia. Waseme sauti iko namna gani.
Wanasema namna gani?
Mũratũigua andũ aitũ kana?
Lakini najua tu hapo wangeandika waseme sauti.
Lakini hawajasema. Sasa mimi nafikiria naona Kevin unatusikia vizuri bana?
Labda wako sawa.
Tunaomba kujua kama tuko sawa. Nafikiria mambo iko sawa. Haya, Wanaivasha, director, si tu direct bana pande mwingine.
Sasa Ole Simba amesema ameokoka na Yesu amezaliwa moyoni mwake. Sasa kutoka hapo, sasa tumefurahia sana Ole Simba. Lakini usiende mahali.
Nitafungulia nyinyi na maombi. Nitafungulia nyinyi na maombi. Najua maombi ndiyo funguo ya kila kitu. Tukaribishe Evangelist Waithaka. Aje ane yeah?
Evangelist wa Ithaka. Sasa tunataka tumkaribishe vizuri. Utoe kofia ya King, weka hapo chini.
Hapana chini, nitakaa hapa.
Weka chini kofia.
Sawa.
Iko chini.
Haya.
Najua una time uende naye na hakuna kuna enda naye.
Unajua mtu anaitwa King Joseph?
Mimi ndiye King, mimi ndiye Ole Simba.
Hiyo tuta kesi.
Na nani hawana kofia?
Iko kesi mahakamani. Hiyo lazima.
Na kuna lingana utaulizwa iko nani ameshika kofia.
Tutajua hiyo, tutajua.
Patia baba ashike hiyo kofia.
Nipatie ashike hiyo kwa akushikie hiyo kofia.
Baba
Yes.
Si ndio watchman yako?
shika hiyo kofia. Sawa.
Nasema ni yeye watchman yako.
Baba, unajua watazamaji wako hapa wanaangalia, wanakuona vizuri live, eh?
Eh. Eh. Kabisa.
Sasa
Hapa kwa TV.
Okay.
Kwa Naivasha TV na
Sawa, tuko tayari?
King J
King J Channel.
Sawa, tuamini na
channel.
Sasa ukaribishe Evangelist Waithaka atuambie maneno mawili matatu.
tuombe.
Basi mimi naona tumebarikiwa leo.
Amen.
Yeah.
Lakini na magetu itelea sikukuu.
Thigũkũ.
Matiga kuria sikukuu meika.
Matwĩtĩre thigũkũ.
Thigũkũ nĩ tũrenda ithuĩ.
Unaona no.
Thigũkũ nĩ tũrenda. No twĩtĩre thigũkũ andũ aitũ tondũ rĩrĩ
Oitie sisi suku. Empotoki yiolo lewa sikukuu. Mintoki anya openy sikukuu.
gũtikoretwo gwĩ kwega ũguo.
Ndĩrenda ũkaribishe rĩrĩ Evangelist.
Evangelist kajo ining oshi Kimaasai. Karibu sana. Na kajo pee kiomon. Paabol tenkomono. Me sawa?
Karibu sana.
Matoomon. Tuombe.
Sawa.
Haleluya. Baba, asanti, asanti Mungu aliye mbingu na nchi. Asanti kiongozi muumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha Mungu kwa yale tumetenda kwa mwaka hii Mungu, enye tunajua na enye hatujui Mungu wa mbinguni. Tuongoze Mungu kwa yale yote tunatenda Mungu. Tunaomba ushikilie hii huduma Mungu, uikabidhi mkononi mwako Mungu. Jue unaweza Mungu wa mbinguni. Watazamaji wetu Mungu, tunaombea amani, tunaombea sikukuu njema Mungu, tunaombea kulindwa na wewe Mungu wa mbinguni. Hakuna Mungu aliye kama wewe Baba. Nchi yetu pia ninaiombea amani Mungu wa mbinguni. Wenye wana Mungu tunaombea wapate Mungu wa mbinguni. Amani sana sana Mungu wa mbinguni. Wenye wakujui Mungu tunaomba wakujue, juu jina lako litukuzwe na liishi likiheshimika Mungu. Hakuna jina chochote kichakayo kuweza kushindana Mungu na neno lako Mungu wa mbinguni. Jina lako litamalaki milele kila upande na kila nchi. Asante mfalme wa mbinguni, kuwa pamoja nasi Mungu. Tunanyenyekea mbele zako Mungu, tunanyenyekea mbele zako Mungu. Tunaomba hii ibada Mungu ukaweza kuiongoza Mungu. Hakuna chochote kitakayosimamisha hii ibada Mungu. Hakuna mfalme kama wewe Baba. Kwa haya yote Mungu, naomba hata na kuamini.
Amen. Amen. Amen.
Haya, sasa karibuni sana Evangelist.
Karibu, karibu sana.
Asante sana,
Yeah.
Na napenda wewe sana.
asanteni sana, asanteni sana,
Asanteni sana.
Asante sana.
Karibu sana.
asanteni sana. Ndio tuweze kufungua ubongo wa kila mmoja wetu, mpaka wale wanatusikiza wakiwa huko nje.
Yeah.
Hapa tuko WANAIVASHA TV na King J Channel.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo ningetaka ndio tuweze kuchangamka na kufungua ubongo wetu, tuimbe hii wimbo. Moto umewaka moto, moto umewaka moto, Setani naye anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka.
Waka umewaka, anainama,
Ndio, moto umewaka moto, moto wa Injili moto,
Umewaka,
umewaka,
moto wa kanisa moto, moto wa Injili moto, moto umewaka moto, Setani naye anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka.
umewaka, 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 anainama.
Ndio, praise the God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku ya leo, asante sana.
Amen. Amen.
Nimefurahia sana.
Amen.
Na ningetaka ndio tuweze kuendelea vizuri. Mtaputapu hapo, mtuambie vile tunaendelea, mtuambie vile tutalainisha, maana hapa ni mahali pa kulainisha mambo. Hii TV ya WANAIVASHA TV na King J Channel ni mahali pa kulainisha. Na siku ya leo ninataka kuongea kuhusu heshima kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu hii uzao wa siku hizi ni kizazi ambayo hakiheshimu wahubiri wetu.
Amen.
Praise the God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wamekuwa wa kudharau wahubiri, watu wanatusi wahubiri, watu wanaongelea wahubiri, watu wanachogoa wahubiri, hata kuwapiga watu wanawapiga, hata kuwakunywisha ama kuwapea bangi wakati wanaenda wakifuta bangi kwa njia, wanakuwa na hiyo mambo na ni baya sana.
Amen. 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 Amen.
Hii mhubiri anaambiwa anaweza kupea baraka.
Amen.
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 Haleluya. Anaweza kupea laana kwa sababu ya yale behave tutakuwa nazo tukiwa uko barabarani, tukiwa manyumbani, tukiwa kazini.
Amen.
Praise the God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tuweze kuwa na heshima na mafuta. Na nikisema mafuta nasema kuhusu mtumishi wa Mungu. Watu waheshimu mafuta. Watu waendelee kufanya kazi zao, watu waendelee kutenda jambo lile wanatenda, lakini muhimu ni kwamba tuheshimu mafuta. Praise the God.
Amen.
Nimesema tena nikitumia neno kuheshimu mafuta ni kuheshimu huyo mhubiri ama mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumefika wakati hatuwapei hata heshima hata kidogo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the God.
Amen.
Tukienda kwa maandiko pale kitabu ya Samuel wa kwanza, kama uko na kalamu hapo unaweza andika. Kitabu ya Samuel wa kwanza mlango wa 26. Watu wa kutoka huko Zifu wakatoka Zifu wakaenda Gibea wakamkuta Sauli. Haleluya.
Amen.
Walipokuta Sauli wakamwambia, sasa Daudi amejificha huko milima Hakila. Kwa hivyo wakati aliambiwa hivyo, huyu mzee anaitwa Saulo alipanga watu 3,000 wale wateue. Praise the God.
Amen.
Alipopanga watu wakaenda wakajenga hema zao huko mlima Hakila. Naye Daudi alifanya nini? Alichunguza, alifanya investigation, uchunguzi wake, akachunguza na akajua ni kana kweli hawa watu wamenifuata, Saulo amenifuata. Praise the God. Kwa hivyo ile jambo alifanya ni ya uchunguzi, na mpaka akaenda pale kwa zile hema za Sauli akachungulia, akaona Sauli amezungukwa na gari mingi sana, gari za wale watu, gari zake zimemzingira kumwekea security. Praise the God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati huo hapo kulikuwa na mwanajeshi mkuu wake wa Sauli alikuwa anaitwa Abineri, na watu wale wengine wote wakuwa wamemzingira Sauli. Praise the God.
Amen.
Naye Daudi alifanya nini? Alirudi nyuma akaenda kwa watu wake, akakuta mtu anaitwa Ahimeleku. Praise the God. Na Abishai.
Mstari wa 6 akawauliza, hapo ni mstari wa 6, ni nani nitateremka naye pale kwa hema za Sauli?
Amen. Amen.
Baada yake kufanya investigation ama uchunguzi na kujua kweli amefuatwa. Praise the God.
Amen.
Amen.
Naye Abisai akainua mkono na akasema, mimi ndio tutaenda na wewe, mimi ndio tutateremka pamoja. Praise the God.
Amen.
Amen.
Mstari wa 7 unasema Daudi, mtu anaitwa Daudi, wakafuatana na Abishai mpaka pale kwa hema za Sauli. Praise the God. Walifika kwa watu wa Sauli masaa ya usiku, na wakati walifika hapo, tuko mstari wa 7 sasa. Wakati walifika kwa watu wa Sauli masaa ya usiku, waliangalia wakaona mahali Abineri na watu wengine wamekaa. Tumesema Abineri ni mwanajeshi mkuu wa Sauli na watu wengine wote wamekaa pale wamemsigira. Naye Sauli mahali alikuwa amelala, praise the God, alikuwa amepanda mkuki juu ya kichwa yake hapo.
Amen.
Praise the God.
Amen.
Na wakati mtu anaitwa Abisai aliangalia, akapinduka, akaangalia Daudi, akamwambia sasa wakati umefika. Angalia, Mungu amepeana adui yako kwa mikono yako. Sasa mimi nataka nichukue hii mkuki wangu niduge Sauli, nimdugansie pamoja na mchanga, alafu mara moja tu, sitaki mara ya pili. Praise the God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kwa sababu Daudi alisikia hiyo yote, mstari wa 8 inasemaje? Akaamuka akamwambia, hapana, tafadhali usifanye jambo kama hilo, kwa sababu huyu ndiye muwagiliwa mafuta wa Jehova. Praise the God. Kwa hivyo Daudi akaheshimu mafuta na akamwambia usijaribu kufanya hivyo, kwa sababu utasemekana huna dhambi, itasemekana uko na dhambi.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the God.
Amen.
Kwa hivyo hapo ukiangalia mstari huo wa 10 unasema, akasema wachana na huyu mtu, hebu Mungu mwenyewe amuue kifo ya polepole, amuue vile yeye anataka, ama huyu mtu aende kwa vita, apigane vita, akufie huko kwa vita.
Amen. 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 Amen.
Praise the God.
Amen.
Na kwa sababu kuna jambo ningetaka ushike, na hii jambo ndiyo ningetaka ukae ukiisema wakati wote. Mstari wa 11 nisomee hapo tusikie. Hapo hiyo neno ndiyo ningetaka msikilizaji wangu wa jioni ya leo tuweze kuwa tukisema hivyo hivyo. Mstari wa 11 inasemaje?
Samueli wa kwanza.
Mlango wa 26 mstari wa 11.
Inasema hivi: hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya
Ati Mungu nisaidie nisinyoshe mkono wangu juu ya huyu mtu amemwagiliwa mafuta.
Masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali toa hili fumo lililo kichwani pake.
Hapo fikisha hapo. Praise the God.
Amen.
Kwa hivyo Daudi aliambia Abishai, wakati sasa sitaki uguse huyu mtu, nataka ile kitu utafanya, uchukue hii mkuki na uchukue hii kibuyu ya maji, utembee, sisi tuende salama. Praise the God. Kwa hivyo Daudi aliheshimu mafuta, hata kama huyu alikuwa adui yake na alikuwa labda na hapa hapo mbeleni, huyu mtu nikimpata hakuna lingine ni kumuua. Lakini alipofika pale, huyu Abishai akamwambia Daudi, hebu niduge huyu mtu nimsikanisa na mchanga na ni mara moja tu, sitaki mara ya pili. Lakini Daudi akaheshimu mafuta. Praise the God. Kwa hivyo nataka kusemaje?
Amen.
Mafuta iko na uwezo ya kukutetea rafiki yangu. Heshimu mchungaji wa Mungu, wacha kuogelea, wacha kupiga mshene, ile tunaitaga mshene.
Amen. Oh yes.
Praise the God.
Amen.
Kwa kuhusu huyu mhubiri wa Mungu, wacha kumtusi, wacha kumdhalau, usimtemee mate.
Amen.
Hebu mwachie, hata ukiona ako na dhambi ama ako na makosa, mwachie Jehova.
Amen.
Praise the God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu mmoja, kitabu ya Ayubu 1 mstari wa 4 na wa 5, aliitwa Ayubu. Na Ayubu, nataka kuongelea mafuta inaweza kutetea.
Ayubu hawa watoto alikuwa na vijana wake moja moja wa vijana 7 na wasichana alikuwa na 3. Huyo naongea mahali mambo ya Ayubu. Na wakati wote hao vijana 7 walikuwa wanapanga sherehe kwao nyumbani. Praise the God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo walikuwa wanaenda wanapiga sherehe, kukula na kukunywa, na mambo ya sherehe unajua mpaka wimbo labda iko pale. Praise the God.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu ajui mambo ya sherehe vile inaendanga. Hallelujah.
Amen.
Praise the God.
Amen.
Kwa hivyo wakati hii vijana wameenda sherehe, waliporudi, Ayubu kuna jambo alikuwa anafanya. Alikuwa anaamka asubuhi na mapema, ndio au anatumania hawa watoto wake wote. Wakikuja anatoa dhabihu ya kila mmoja, ndio aweze kuangalisha. Mafuta inatetea. Praise the God.
Amen.
Alikuwa anaomba hii watu wote wakuje. Hao walikuwa sherehe. Kwa hivyo wakisafika, alikuwa anatoa dhabihu ya kila mmoja wake, ndio aweze kuangalisha wasiwe jana ama siku hiyo walikuwa sherehe, walitusi Mungu na roho zao. Praise the God.
Amen.
Kwa hivyo tuheshimu mafuta. Siendi bali, sitaki kumtosha kwa mengi, nitamwachia hapo watu wa Mungu na tuendelee kuheshimu mafuta.
Sikubali mzee.
Kwa majina yangu ni Evangelist Isaac Waithaka, nikiwa hapa ndani ya ulisema King J Channel na WANAIVASHA TV.
TV.
Yeah.
Karibuni tena.
Karibuni.
Asante sana.
Thank you very much.
Tumpigie makofi mazuri.
Thank you very much.
Tumpigie makofi mazuri. Asante sana Evangelist.
Na wataptap na waseme